Kwa majina mimi naitwa Laban Omondi Okiro. Mimi ni mfanyakazi hapa Kisumu, mimi ni kiongozi hapa Jua Kali, lakini ile mambo imefanyika kwa wenzetu kule Homa Bay, tumestuka sana sisi kama vijana. Nataka tuwaambie vijana, ile kazi ilifanyika Homa Bay jana imetupatia aibu kama sisi Wajaluo. Nataka niwaambie vijana youth wale ambayo wanatoka Homa Bay, nataka niwapatie history. Baba marehemu Raila Amolo Odinga alikuwa kiongozi shupavu. Tena Baba Raila Amolo Odinga alikuwa amekuwa supported na watu wetu wa Western from kwa miaka 15. Kama Baba Raila Amolo Odinga ako na supported ya watu wa Western. So kwa hivyo kama Sifuna aliamua kufanya rally yake Homa Bay, ilikuwa inafaa tuonyeshe njia ya hekima, tuonyeshe njia ya baraka, tuonyeshe njia ya heshima. Tuachane na Sifuna akuje na Babu Owino na James Orengo wafanye rally yao, wako na uhuru, alafu watoke kibinafsi. Wacha niambie vijana wenzetu na vijana wenzangu katika hapa Luo Nyanza. Sisi kama Wajaluo huwa tunawaita watu wa Western tunaitana masemeji kila mahali. Na sisi huwa tunafanya intermarriage between Luos and Luhyas. Is the marriage ambayo inaenda through. Sasa tusiletewe vita, tusidanganywe na wanasiasa, tusipewe shilingi 1,000 tukuje kwa mkutano ya mtu, nibebe panga, nibebe mshale ili nikuje nipige mwenzako. Hii watu wanasiasa wanakuja baada ya miaka 5 na watatuacha hapa. Ile miaka zingine zote tu kwa tunaona wanasiasa. Sasa hii ndio mtu anakuja anakupatia shilingi 500, shilingi 1,000 ili ukuje upige mwenzako. Hiyo tumekataa, tumekataa kwa the strongest possible term. Tusitumiwe kama vijana. Nataka tu vijana mwenzangu, wacha niwapatie sample. Juzi tuliona election imekiwa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou waliletewa meli. Angawao meli hawana hata bahari ya meli kufanya kazi. Tuliletewa, watu wa Ol Kalou walipewa viatu. Watu wa Ol Kalou walipewa mattress. Watu wa Ol Kalou walipewa gasi. Je, sisi watu wa Nyanza vijana tunapewa mshale na panga ili tupigane sisi wenyewe kama vijana? Haifai, haitakikani. Tumalizane na hiyo kabisa. Nataka niwaambie serikali ya Kenya, nataka muone hii kitu vizuri kabisa. Mali tunaelekea ni pabaya. Serikali, mali tunaelekea pabaya. Kama mnataka kurudi kwa 2007, na ndio tulikuwa 2007 ilisababisha maafa, mali ziliharibika, mliona venye jinsi ilikuwa. Tusirudi kwa 2007. Na naambia serikali kuanzia leo, mkae chini muone vitu, njia mwafaka ambavyo inaweza tengeneza siasa ya Kenya ili isilete uchafu kwa uchaguzi yenye inakuja 2027. Hatutaki hiyo. Tusirudi kwa 2007. Kama serikali haiwezi angalia hii kitu kwa makini na waanze kukondem hiyo kitu sahihi, ili ikifika 207 hatutakuwa na nchi, na nchi ni moja, hatuna nchi ingine. Kenya ni moja, hatutapata nchi ingine mali. There is no spare country. So we need to save this country for us today. Let us government come out clear and stop all these things so that tukue na county in 200, tusikuwe na county, tukue na county 2027 after election. Naambia vijana wenzetu, election will come and go. Sisi tutabaki. Election will come and go. Sisi tutabaki kama vijana, bado tutateseka hapa chini. Usichukue panga, mshale ili ukaenda ukadunga mwenzako kisu ambayo ni kijana mwenzako. Vijana wenzetu, na waomba mara ya tatu, usipewe shilingi 1,000 ukuje ukaniua kama vijana mwenzako. That is wrong. Haifai. Mtu kama hutaki kwenda kwa rally ya mwenzako, wachana nayo, kaa kwa nyumba yako. Kama usiende kwa rally, usilete rapture katika rally ya mtu. Wacha wanasiasa wakuje wafanye siasa yao, wapige kelele yao, then waende. Sisi tubaki kama vijana. Sisi vijana ni sisi wa kuendesha bodaboda. Sisi ni vijana kwa hizi biashara ndogo ndogo. Sisi ni vijana wa jua kali hapa. Mbona nichukue mshale nikuje nidunge mwenzako? Mbona tusifanye kitu kama hiyo? That is wrong. Tuliambiwa na PS wetu mpendwa Raymond Omolo alisema a day before rally ya Homa Bay ifanyike. Aliambia Wakenya amehakikisha tutakuwa na Ulindaji katika rally yenye itafanyika Homa Bay, lakini ikifika hiyo siku tulistuka sana, sababu ile maneno ambayo tuliona pale ilikuwa tofauti sana na ile vitu zenye Raymond Omolo alituambia. Sasa nataka kama Raymond Omolo aliambia wa polisi wakae kwa kazi, lakini kuna polisi hawakufanya kazi yake. Tunaomba hiyo mapolisi yenye hawakufanya duty zao wajibike, waandike statement, ile maafa ilifika, ile injuries ilitoka, wajibike sababu hawakufanya kazi venye inatakana. Uchumi ya Homa Bay kwa hiyo siku peke yake, watu wa Homa Bay walipoteza vitu ambayo ni biashara yao yenye wangefanya, sababu hiyo siku kulikuwa na wamama ambao walitoa omena pale barini, wakakuja wanataka kuuza, na kulingana na hofu na insecurity ambayo ilikuwa katika hiyo, wamama walirudi na mamboga zao, wamama walirudi na momena zao, wamama walirudi na chakula zao kwa nyumba zililala, hawakufanya biashara. Kuna vitu zingine, hata kuna makanisa ambayo ilikuwa hiyo siku watu waende wakaombe, ila kila kitu ilikuwa imekuwa imeharibika kabisa. So hatukuwa na imani kwa hiyo siku, na tuliambiwa na PS Bwana Raymond Omolo ati security itakuwa na itakuwa mwafaka, security ya kutosha katika hiyo siku. Nataka kuambia mama yetu Gladys Wanga, gavana wetu mpendwa, tunataka kumwambia mama, mama, it is high time that now you have to come out and condemned ile kitu ambayo ilifanyika Homa Bay. Mama, tunangoja kusikia wewe ukiongea sana. Tunataka Homa Bay ikuwe county yenye kila mtu ako na uhuru ya kutembelea, kila mtu ako na uhuru ya kufanya siasa katika county ya Homa Bay venye Baba Raila Amolo Odinga ilikaa. Sasa tunaambia mama atoke nje, a condemned ile kitu ilifanyika Homa Bay ili Homa Bay irudi venye inatakikana. Lakini sisi kama vijana tunaomba msamaha. Kama kuna mali tuligusana Homa Bay, tunaomba msamaha. Hatukukuwa tunajua, ndio tumerudi kwa senses yetu. Ati tumekubaliana hakuna time yenye nitachukua pesa kwa mtu ili nikuje niue vijana mwenzangu. Hiyo tumekataa kama vijana. Kama hutaki kwenda kwa rally ya mtu, wachana nayo. Kama unataka kwenda, enda, mwambie aongee, afanye vitu zake, then atoke. Sisi tutabaki kama Homa Bay. Sisi ni vijana tunaendesha mabodaboda hapa. Sisi ni vijana tunapiga jua kali hapa. Sisi ni vijana tunauza vitu ndogo ndogo hapa. Mbona tuwawane kati mtu anakuja na ndege anashuka chini? Mbona nichukue mshale niende nidunge mwenzangu ambaye nakuanga nayo hapa kila siku? Vijana tufunguke macho, tusitumiwe. Wacha tena niwaambie vijana, sisi tunaambia vijana tunatumika vibaya kama vijana kama youth ya Jaluo. Tunatumika vibaya sana. Wacha niwaambie vizuri kabisa. Juzi mliona ile kitu ilifanyika Ol Kalou. Nani alipewa mattress hapa? Nani alipewa gesi hapa? Nani alipewa viatu hapa? Nani aliletewa bota hapa? Mimi napewa shilingi 500 na mshale nikuje niwe mwenzako. Vijana tutokeni. It is high time that inafaa vijana tujiujibike, tuweke nchi yetu huru, tuwache mambo ambayo haifai. Sisi vijana turudi kama vijana, tuchape jua kali yetu. Election ni one day. It will come and go. Sisi vijana tutabaki. Tunasema DCI ifanye kazi haraka iwezekanavyo. Peter Opondo Kaluma aende andike statement kwa police station kulingana na rapture ambayo ilitokea Homa Bay. Kuachana na Kaguchia alishaenda, wamechukua. Tunangoja kuona by kesho ama Wednesday kama Peter Opondo Kaluma, honorable mjumbe wa Homa Bay Town, andike majina, aende andike statement kwa polisi ili tujue ukweli ni nini ilifanyika Homa Bay. Neno la mwisho kama mkaaji wa Kisumu, naambia sisi vijana kama Kisumu tukae gangari, tusitumiwe vibaya, tusitumiwe shilingi 1000 ili tupigane kama vijana wa Kisumu. Baadaye tunajua election ni siku moja, inakuja na inaenda. Sisi bado tutabaki tu hapa, utabaki ukiendesha bodaboda yako, ukibaki ukipiga jua kali yako, utabaki ukiuza mboga yako, utabaki ukiuza omena yako, utabaki ukihustle venye huwa tuna hustle. Tusitumike vibaya ile tuonekana vijana wabaya. Sisi kama Kisumu, we want peace, we are always peace and we want to be peaceful. Kila mtu anataka kufanya siasa yake, akuje afanye, next day aende, sisi tutabaki kama vijana.